Tushafika ndio maeneo ambayo nadhani itakuwa ni huku eh. Cha kufanya tumpigie nanili mwenyeji wetu kwa ajili ya muongozo. Okay. Ngoja tumpigie simu hapa. Halo. Tumefika hapa Madugu ndio tumefika Madugu hapa.
Pia ona. Nasikia huku ndani kuna wanyama hatari sana kama simba. Mara nyingi nimezoea kuona pale Tarangire, ila huku nasikia kuna wanyama zaidi yao.
Hata hivyo msitu umepoa, msitu mikali huko. Ukiangalia cheki hata kule.
Nimeona ni
Simu yangu haikamati network kabisa.
Tazama eneo lenyewe, location yenyewe inaonekana imekaa kinyama.
Mama huko.
Da. Sasa nimezingua kuja na hii simu hii.
Jamani, poleni na safari.
Asante sana. Asante.
Asante sana.
Asante. Asante sana.
Kiufupi nimepokea maelekezo yenu kutoka wizarani kwa mkurugenzi. Nimeambiwa kuna watalii takribani 7 ambao watafika mahali hapa wakiwa na nia kujifunza na kujua jinsi maisha ya huku ya wananchi na vivutio vilivyopo maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kufuatana na hali iliyopo hapa ningependa tu
Hapo pia samani, kuna watu ambao sisi tumetangulia, kuna ambao watafuata nyuma kwa ajili ya ile kusaini, alichelewa kusaini ile kutoka. Umeona kuwa wanafuata nyuma, sisi tumetangulia. Nadhani tutafika huko tutapata maelekezo wapi tulipo.
Sawa kabisa.
Nadhani ni hicho tu hapo.
Hamna shida, tutawasiliana.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi tunaweza kwenda.
Basi tuendeleeni.
Haina shida.
Angalia kwanza mimi. Uwe usi wangu hawanunui. Wewe kwako wananunua.
Sasa mwenzio nimezaliwa nao.
Hata kama umezaliwa nao.
Hata nikipaka mgando mwenzio na nani.
Lakini wewe kuna watu wanaonunua, mimi hawanunui.
Hey.
Umesikia wapi weusi wananunua?
Hawanunui sawa.
Yaani unajua nini mwanangu?
Mwanangu.
Yaani nikifanikiwa tu kuingia chimbo hivi alafu nasikia huku kuna madini madini.
Mwanangu, usiniambie.
Yaani hapa unajua nini? Tuwe wajanja wajanja.
Mwanangu, si unaona na begi.
Halo.
Usiniambie mwanangu.
Cheza kama pele, sisi wenyewe ndio hivi.
Sisi wenyewe ndio wazee wa hapa tu.
Tuwe na pisi kwanza.
Ya mwanangu, hadi sisi mwanangu hapa ni Humu tu mwanangu, tukipata mali tumetoboa.
Humu tu.
Kwa hapa tutaingilia hapa.
Hapa eh. Eneo linaonekana zuri sana hili. Hatari.
Hili eneo ni zuri sana kwa utalii.
Amazing. Hii itakuwa inavutia watu wengi sana hii.
Linavutia.
Yaani watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja huku.
Ndio.
Maana yake kuna vitu ambavyo katika nchi yetu hii.
Oh bro.
Naam.
Ule mti gani ule?
Ule ni mlingoti. Huo mti kwa asili yake
Mpaina inaonekana kama vile ni dawa sana.
Ni dawa.
Sasa kama hii nini?
Huu ni mgomba ambao huwa kuna mbegu fulani hivi iletwaga na wazungu.
Ndio
Kwa hiyo huu mgomba kuna aina ya matunda ambao yanatumika kwa ajili ya chakula na
Ndo naongea sasa hivi hapa.
Hapa mnaweza mkasimama hapa ndugu watalii.
Ndio.
Huu ndo msitu wetu ambao inabidi tuutalii. Kuna vitu vingi ambavyo mnaweza mkajifunza. Maanake hapa huu msitu una miti mingi, afu ndani ya miti hiyo ambavyo hivyo viumbe havipatikani sehemu yoyote katika nchi yetu ya
Ndio. Yaani mwanangu msitu hatari mwanangu.
Tumsikilize kwanza tuelekeze.
Tanzania. Kwa hiyo tunajivutia sana kuwa na msitu
Haina shida, haina shida. Lakini mandhari Mm.
ambao asilimia kubwa unabeba rekodi ama historia kubwa katika kodi hiyo ambayo viumbe hao wanaopatikana hapa huwa kwa asilimia kubwa friendly sana na binadamu.
Ah, okay.
Friendly sana na binadamu ambao unaweza ukawa unawachezea aidha, ila wakiona kwamba unahatarisha maisha yao wanaweza akachukua action yoyote ile ambayo wanaweza akakuzuru, hatimaye ikapelekea matatizo mengine.
Ndio. Ah. Wakakuzuru. Sawa sawa. Sisi hapa tunadhani tumekuelewa vizuri na nadhani pia tutazungukia maeneo ambao tutaangalia sisi yatatufaa. Nadhani tutakuwa wateja wenu sana, tutafika mara nyingi sana sababu ni mazingira yanatuvutia. Kwa hiyo tujaribu kupokea tu kila wakati tunapohitaji kuja. Nadhani kitu kingine nilichokipenda hapa ni kuona hii misitu sijawahi kuiona ni hii miti nadhani hii ndio mnasema ni paina.
Yeah, hii ni mipaina.
Aha, kwa hapa nadhani hapa nitaondoka na mbegu moja au nitaturuhusu kuondoka na mbegu hata moja.
Kwa nani, kwa ilivyokaa huwezi kuondoka na mbegu hapa.
Aha. Sawa.
Kufuatana na taratibu mbalimbali wa serikali.
Okay. Basi sawa. Basi nadhani tutaangalia, tutapiga picha kwa ajili ya kumbukumbu.
Kwa hapa sijui ndugu watalii mnaweza mkazunguka wenyewe au niwazungushe?
Ah.
Hapo sasa hapo sasa brother sikia.
Yaani mwanangu haiwezekani mwanangu. Ukiangalia msitu wenyewe.
Hapo bora tuzunguke wenyewe.
Hapo ndo vizuri tunatalii vitu hapo
Bora tuzunguke wenyewe. Kuna madini mtu wangu, kuna madini.
Hapo vitu vingi tutaviona wenyewe, tunajifunza yani tuko tunakuwa free.
alikuwa ujue wa madini wewe unakusanua. Hapo tukiongea peke yetu kule unaweza kusanua tena huko. Hapo kuna mchongo wa madini pia.
Yeah.
Kwa hiyo msitu.
Sasa bro. Oh, bro. Mwelekeze tuzunguke wenyewe.
Au sio mwanamke, tuzunguke wenyewe sisi au ndio watuzungushe?
Tuzunguke tu wenyewe, si unajua tena.
Ndio tuenjoy. Yaani hapo mwanamke ni hadi tukishazunguka huko sio wenyewe, kwanza nitakubeba, tutarukaruka. Kwa mambo yatakaa vizuri mwanamke.
Wacha wewe.
Ah, wewe jamani shida wewe. Wewe brother ongea.
Yaani vijana wamehitaji kwamba tuzunguke wenyewe. Kwa hapa nadhani iwe hivyo. Umeona?
Kwa ombi lenu nimekubali, ila kwa sharti moja tu.
Ndio.
Sharti gani hizo? Sharti gani?
Yaani mnavyoalandi haya maeneo huwa kuna mipaka ambayo imetengwa. Mipaka imetengwa na serikali. Kwa ajili hiyo mipaka ina ulinzi, yani tuseme ulinzi namna fulani. Mkivuka hiyo mipaka huwa kuna hatari, mnaweza mkahatarisha maisha yenu.
Sawa.
Haina shida, sisi hapa tumekuelewa na hata hivyo
Hao watu ambao tumeacha nyuma nadhani ndio wanafika. Hapo Madugu. Tu wagaja anakuja kwa chukweni hapo. Sasa hivi. Washafika pale hawa watu. Itakiwa basi utawafuata, utaelekeza wapi tupo. Umeona?
Sawa.
Sababu ni issue ambayo ni tuko pamoja.
Nikupokee sina kamzigo haka. Kauai haka unajua tena porini humu. Unaweza kujisikia ukali.
Anapenda sana utani kijana wangu.
Sawa basi nikachukua hao ila mzingatie sana hilo shati moja ile ambayo nimewapa hilo. Msije mkavunja afu baadaye tukalaumiwa sisi, aidha mkahatarisha maisha yenu.
Ulipotuacha humu msituni humu sitakuwa humu tena, tuzunguke zunguke tukaangalie kidogo pale. Naona hata kuna ngedere wewe. Kuna ngedere amepita pale.
Afu si tupige yule.
Enjoy mwanangu.
Shida.
Sisi tukutoe hofu na
hatutafanya usumbufu wowote na utatukuta pori hili hili, tutazungukia zungukia humu.
Okay. Be free, be care.
Haina shida.
All right. Okay, thank you.
Oh, nyie. Nahisi mmenisikia maana mlikuwa mnakula la hapa. Sijajua kama mmesikia ila mwe makini sana.
Tumekusikia.
Mwe makini sana.
Tutakuwa makini sana.
Sawa.
Basi nikupige picha.
Mimi nishazoea.
Sasa kwa nini hutaki?
Hapana.
Kwa nini hutaki?
Kwanza we Yanga, mimi na Yanga wapi na wapi?
Kwa wewe ni Simba?
Mimi Simba.
Unashabikia timu mbovu?
Wewe kaa hivyo hivyo.
Mnaogawa utamu mara kwa mara.
Aliyekwambia nani?
Ile sio timu ile.
Aliyekwambia
hapa nadhani sababu tumepewa mwongozo. Ningependa tupumzike kidogo kwanza hapa afu tujue tunaanzia wapi.
Tunaanzia wapi?
Tunaelewa?
Uchovu tena wa safari.
Yaani nimechoka kupumzika hapa.
Mwangaliaje kuna wadudu humu.
Lakini msitu ni salama. Hajatuelekeza sio alikuwa anafikiria nini?
Kuna wadudu nakuta tu umeng'atwa na nge, nyoka.
Lakini amesema wadudu
Anakonda.
Mange huko anavyokuaga makubwa.
Yaani une linge linene kichwa kama mbuzi.
Lakini tumeambiwa wadudu wa huku ni rafiki, ila ukiwachokoza wana hatari sana. Kwa hivyo
Lakini mimi siogopagi.
Hauogopagi afu je mmejitenga sana huko. Wewe ni huko bwana.
Alafu wasikia. Tupumzike hichi mambo ya mapenzi hajatuleta hayo mambo.
Baadaye.
Hamna, tulikuwa tufanye mapenzi. Tutabadilishana mawazo.
Anko jilinde anko.
Lakini mimi niko makini.
Anko wewe unamfahamu muni
Ya jamani ili pori hili.
Hili pori limekaa Lakini sikia.
limepoa.
Hivi mnajua nini? Hivi huku ameelezea mwisho eh?
Mwisho si amesema ni kule lakini
kasema ni kule, lakini sasa kule kuna nini? Mbona kasema tusiingie? Ina maana sasa sikia, sisi ni watu wa kujiongeza, kwa tutafika. Kwani lazima ajue?
Bwana,
tutaangalia angalia.
Kweli twende.
Sasa sikiliza. Huko alikosema tusiende. Mimi nahisi kuna kitu.
Au wewe umeongea la maana.
Lazima kuna kitu.
Sasa nyie mnajua nini? Sikilizeni kwanza niambie. Mnajua jamaa sio mjinga kusema kwamba anatuambia tusiende kwenye ule msitu aliokataza.
Ndio.
Kule utakuwa kuna vitu
nasikia kule kuna madini. Kuna madini kule blaza.
Hapo mimi siogopagi, mimi najiamini, lazima tukaangalie.
Lazima tuende.
Tuende
Lazima tuende blaza, lazima tuende.
Au sio?
Anahisi hela tuliotoa ni ndogo.
Hela gani?
Anahisi hela tuliotoa ni ndogo, anashinda
Wewe umejiongeza.
Yaani anahisi hela tuliotoa
Lakini huyu jamaa yuko vizuri.
Huko tunakoenda huko. Yaani kwa nini achagua kaka eneo tu?
Alafu sikia, nyie mlichokiingiza nyie mmeingiza tamaa sasa. Huku tumekuja kutafuta hela au kutalii.
Hela
Jamani, mbona mnakataa kuni haya basi sawa. Kama mnaenda nendeni.
Naona nyie mnabishana. Mimi najiamini kama hamwendi nyie mimi naenda.
Tunaenda wote, tunaenda.
Kwa hiyo sasa mimi nabaki na nani sasa?
Sasa wote jua wewe.
Mimi nitavua hata shati. Mimi ndio nakuwa peke yangu.